Mara nyingine tena nimekuja mbele yenu hapa, mimi mkuu wa mkoa wa Songwe nikiwa pamoja na kamanda wa TAKUKURU wa mkoa ndugu Mwakamboja pamoja na RPC kamanda wa polisi wa mkoa wa Songwe aliyoko kushoto kwangu, kwa lengo kubwa la kutaka kutoa taarifa kwa wananchi wa mkoa wa Songwe, lakini wananchi wa Tanzania nzima kwa ujumla. Taarifa yetu hii ya mkoa inahusiana na masuala ya mbolea ya ruzuku. Awali nilitoa taarifa kwamba tumeunda timu ambayo inapitia na kuchunguza masuala mazima na namna gani mbolea ambayo ni ya ruzuku ambayo Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametolea ruzuku ili kuja kwa wakulima wetu, wakulima wa mkoa wa Songwe. Na kama mnavyojua, kilimo ni moja ya njia kuu za uchumi za wananchi wa mkoa wa Songwe. Kwa hiyo kumekuwepo na taratibu za mbolea hizi kutokuwafikia wakulima kama inavyopashwa, na mbolea hizi zingine watu wasioipenda nchi yetu na watu wasiokuwa na nia njema na mkoa wetu wamekuwa wakichukua na pengine kuipeleka kwenye nchi jirani. Sasa tuliunda timu ambayo hapo awali iko kwenye operation, na kama mtakumbuka nilizungumza na nikasema operation hii ni endelevu, haitasimama. Na tuliweza kuwakamata kwanza wafanyabiashara kadhaa. Tulikamata wafanyabiashara watano kwa ujumla ambao sasa hivi wamefika wafanyabiashara sita. Wafanyabiashara wawili wameshafikishwa mahakamani, huyu ni Wilson Lema na Oscar Honde, au walishafikishwa mahakamani, lakini tayari ile timu imekwisha kamata pia wafanyabiashara wengine ambao wanajumuishwa na Wireless Mwamengo, Omar Hashim Omari, Menat Mzumbwe pamoja na Hamis Njerenga. Hawa watafikishwa mahakamani sababu upelelezi bado unaendelea. Lakini pamoja na wafanyabiashara hawa, timu hii, kikosi kazi hiki kinaendelea sasa hivi. Tumekwenda kuziangalia AMCOS kwa sababu tayari hivi vyama vya ushirika ambavyo ndivyo vimeingia kwenye mfumo, vinaingia kwenye mfumo na vinapata mbolea ruzuku kwa niaba ya wakulima wao. Tumekuja kubaini kwamba na kwenyewe kuna shida. Kwa hiyo kama hii kikosi kazi kimefanya uchunguzi kwenye AMCOS moja ya Ilomba na tumeweza kumbaini mwenyekiti wa AMCOS hiyo Rashid Shikombola Msialiha amebainika na baadhi ya makosa kadhaa, na baadhi ya makosa ambayo amebainika nayo pamoja na kwamba uchunguzi bado unaendelea ni pamoja na kununua au kutoa mbolea mifuko 624 kwa kutumia namba ya ruzuku ya Ilomba AMCOS bila kupata ridhaa ya bodi au wanachama wa AMCOS hiyo, na pia kuiuza mbolea hiyo ya nje ya mfumo wa ruzuku kwa bei ya juu na haikuwafikia wakulima ambao walikuwa ni walengwa. Lakini tatizo la pili ambalo limebainika ni aliweza kujiandikisha kama mkulima wa kijiji cha Ilomba na kusajili shamba la ukubwa wa ekari 1000 wakati akijua kuwa hilo shamba alikuwa hana shamba la ukubwa huyo, na kujinufaisha na mifuko ya mbolea 2096 na kuiuza nje ya mfumo. Lakini aliweza kujiandikisha pia kama ni mkulima wa kijiji cha Ilomba na kusajili shamba la ekari 100 wakati akijua kuwa hilo shamba halina ukubwa huo, na kujinufaisha kwa kupata mifuko mingine ya ziada 187 na kuiuza nje ya mfumo. Upelelezi bado unaendelea, hajaweza kufikishwa mahakamani, lakini ukikamilika atapelekwa mahakamani. Lakini kikosi kazi hiki, ndugu waandishi, kimeendelea pia kupitia kwenye AMCOS hizi, kwa maana hivi vyama vya ushirika, na imepitia pia na AMCOS ya Idunda, na wakakuta na kwenyewe kuna shida.
Na imeweza kubaini makosa ya kijinai na imeweza kuwakamata watuhumiwa watatu, ambaye wa kwanza ni Yisega Tuyate Mwazembe ambaye ni mwenyekiti wa AMCOS ya Idunda. Amekamatwa pia Bahati Wilson Mwazembe, huyu ni katibu, na watatu Sikuzani Simon Mwashwa, huyu ni mhasibu. Lakini tuhuma pia za hii AMCOS ya Idunda kuhusiana na hii mifuko ya mbolea ya ruzuku ni kwamba wameweza kununua mbolea au kutoa mbolea aina mbalimbali mifuko ipatayo 5831 kwa kutumia namba ya ruzuku ya Idunda AMCOS bila kupata ridhaa ya bodi ya AMCOS hiyo au wanachama wa AMCOS hiyo kujulishwa, na hiyo mbolea haijulikani zimepelekwa wapi, kwa kuwa wanachama wa AMCOS hiyo hawajanufaika wala kuipata hiyo mbolea. Aidha, wanachama wa AMCOS ya Idunda hawajashirikishwa katika manunuzi ya mbolea hiyo, lakini hawajui namba yao ya ruzuku, kwa maana namba ya ruzuku ndio inawezesha AMCOS kupata hiyo mbolea. Na kumekuwa na mchezo mchafu ambao baadhi ya wenyeviti wa AMCOS hawa wanakwenda kujisajili majina yao wao kama wenyeviti kama ndio AMCOS, na kwa hiyo wanakwenda kuichukua hii mbolea ya AMCOS kwa majina yao. Ndio maana unakuta wanaweza kuitumia katika njia ambazo sivyo. Lakini wameandika kuna ekari 1000 za Idunda AMCOS hazijaandikishwa kwenye daftari la usajili, lakini namba ya AMCOS iliyotumika ni 84 24 02 88 051, na AMCOS imesajiliwa kwa jina la mwenyekiti ambaye ni Jisega Tuyate Mwazembe. Kwa hiyo utaona badala ya kusajili kwenye mfumo jina la AMCOS, wamesajili kwenye mfumo jina lake yeye kama mwenyekiti. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama mkoa operation hii ni endelevu, tunaendelea kuwa nayo, na nitoe tu kwamba warajisi wasaidizi wa mkoani hapa waweze kutembelea na kuzifanyia utafiti hizi AMCOS na kuweza kubaini ukubwa, waweze kubaini ukubwa wa mashamba yaliyoandikishwa na AMCOS kama ni sahihi, lakini waweze kupata makisio ya mbolea kwa wanachama wa AMCOS kama ni sahihi, au makisio ambayo AMCOS hizi zime present au zimepeleka kama maombi. Lakini pia waangalie kama mgawanyo wa mbolea unazingatia mahitaji ya wanachama kulingana na ukubwa wa mashamba ya wanachama wao. Na AMCOS zote, natoa tamko hili kwamba AMCOS zote za mkoa wa Songwe zihuishe taarifa zake kwenye mfumo wa ruzuku ili ziendane na uhalisia. Na nasema kwamba kamati hii, kikosi kazi hiki kitaendelea sasa na kupitia AMCOS zote za mkoa ili kuweza kubaini kama ili dosari iko kwenye AMCOS zote au ni baadhi tu. Kwa hiyo ndugu wanahabari, hili ndilo nililopenda kulizungumza kuhusiana na masuala ya mbolea ya ruzuku, na nipende pia kuwaasa wananchi wote wa mkoa wa Songwe na wafanyabiashara wakiwemo na wakulima, wafanyabiashara, na waomba waendelee kufanya biashara zao kwa amani, kwa kufuata sheria na taratibu na kanuni za serikali na miongozo yote. Lakini pia ningependa pia kuwaasa wakulima waweze wasije wakanunua mbolea nje ya mfumo, kwa sababu kununua mbolea nje ya mfumo ndipo hapo watajikuta wananunua mbolea ambazo pengine zitakuwa ziko ni feki, kwa sababu bado kikosi kazi hiki kinapitia tena, tutakwenda kuangalia ni watu gani, manake kuna mbolea feki ambazo zinauzwa na mbegu feki zimekuwa zikiuzwa kwa hawa watu wa mbegu. Tutapita kuhakikisha kwamba kote operation inafanyika tuweze kubaini uhalifu huu unatakiwa tumalize mkoani hapa. Kwa hiyo ni waase wakulima waendelee na kazi zao za kilimo, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mvua zinanyesha ni nzuri, mazao yanashamiri vizuri, na wasije wakanunua tena mbolea nje ya mfumo. Wanaweza wakauziwa mbolea kwa bei ambayo sio bei elekezi. Kwa hiyo hayo ndiyo ambayo ningependa kuyazungumza leo ili kusudi wananchi waweze kuyatambua na kufahamu nini kinachoendelea kwenye masuala haya ya mbolea ya ruzuku mkoani kwetu Songwe. Mifuko 119,000 sofa imebainika, lakini bado uchunguzi unaendelea. Ndio maana nasema kikosi kazi hiki kitaendelea na operesheni hii mpaka hapo tutakapowabaini wote wanahusika. Na niwaase tena Wananchi wa mkoa wangu wa Songwe waache kabisa masuala ya kutaka kuchukua mbolea hii ya wananchi na kuifanyia mambo ambayo sivyo. Tutawabaini tu na tutawafikisha kwenye vyombo vya sheria, kwamba viongozi wa AMCOS wamekuwa ndio machampion wa ubadhirifu wa mbolea ya ruzuku. Kwa hiyo usishangae ukaona wanachama wanauziwa mbolea na hivi vyama vya ushirika kwa maana AMCOS kwa bei ya juu, kwa sababu kama kwenye mfumo AMCOS haijasajiliwa kwa jina lake, kwenye mfumo wa mbolea AMCOS imesajiliwa kwa jina la mwenyekiti wa hiyo AMCOS. Ni wazi kabisa hiyo mbolea inapotoka inachukuliwa na huyo mwenyekiti, na huyo mwenyekiti anaweza akaipangia bei yoyote anaweza kuitaka yeye. Na ndio maana unaona kwenye uchunguzi wetu tumesema na mbolea nyingi ambazo zimetoka kama hii mifuko tumesema 2096, lakini kuna mifuko 200 624 na mifuko 5831. Hii kwenye uchunguzi imebainika kwamba wala haijulikani imeuzwa wapi. Ndio hiyo mbolea ambayo pengine wakulima wamekuwa wakiuziwa kwa bei ambayo sio bei elekezi ambayo imepangwa na serikali ya kuwauzia wakulima mbolea shilingi 70,000 kwa mfuko.